Hey, mambo vipi mtazamaji wa Bora Kuliko Channel? Kwanza kabisa please naomba usisahau kusubscribe kama bado kwa ajili ya kupata update zetu vizuri kila tunapotoa update mpya, na kuna kialama cha kengele hapo, please usisahau kupress. Leo nahitaji kuongelea mada moja nzuri nyeti ambayo itajua itakufurahisha na kila mtu anapenda, kwa sababu naamini kila mtu ndani leo anaangalia hii channel anapenda kwa anapotaka kitu fulani. Unajua kuna situation unataka kitu alafu unamuona kabisa mtu ambaye unataka kitu kutoka kwake yuko tayari kukupatia iko kitu. Hiyo ndio mada namna hiyo. Kwa hiyo nataka nielezee ishara ambazo zitakuonyesha kwamba huyo mwanamke wako ana nyege, anahitaji muogo wako. Ya kwanza kabisa, ule mwanamke anakuwa hatulii mbele yako. Umeona? Unakuwa na mwanamke alafu kidogo akakushika fanya hiki, mara akushike hivi, mara baba naomba kitu fulani, mara umeona ile kitu, mwanamke kwa ana nyege anakuwa kama anawashwa hivi. Hakuna huku, hakuna. Kwa ukishaona hizo ishara tu, uje mzee, muogo unahitajika. Sasa kuna ishara ya pili, huyu mwanamke anakuwa anakuonyesha mali zake. Napoongelea mali hapa tusije tukachanganya, msizani magari au tunaongelea oh mimi na pikipiki mbili nakodisha sijui analeta hesabu a a. Umeona? Ila umekaa na mwanamke, umeona? Anavaga sweta kila siku full, leo kaja na kitishati juu kafungwa kifungo hapa kwa juu. Wanaachia kama unajua ile ziwa linakuwa kali limefichwa, lakini kuna kiwango fulani kile cha hamu kinaachiwa au mapaja au nini, anakuonyesha sehemu hizo. Unajua mwanamke ana nyege na anahitaji muogo kwa nguvu zote zile. Umeona? Lakini pia kwenye ishara ya tatu, mwanamke akiwa na nyege kwa namna wewe sana, anakuwa anaongea na wewe mazungumzo ya kiundani zaidi. Mazungumzo ya kiundani zaidi sio mazungumzo ya ukoo wao. Ushakuwa na mwanamke anakuelezea jinsi gani bwana mimi napenda bwana, kama mtu ananiingizia basi aniingizie hivi. Mimi napenda kuzamishiwa kwa mtindo huu. Mimi napenda kufanywa hivi. Umeona? Anaelezea jinsi gani angependa labda bite lips zake kama mnakisi au vitu kama hivyo. Mwanamke ukishaona anaingia kwenye mada za namna hiyo sana, most of the times anakuwa tayari anakuwa yuko hot, anakuwa ana hamu na muogo haswa. Wanaume wengi sana wanakosea. Unakuta mwanamke kweli anamuonyesha ishara zote ambazo zinaonyesha kwamba anahitaji muogo, alafu unakuwa mtendei haki. Umeona? Alafu mwisho wa siku anachukua na msela kama mimi huko mtaani, tunaanza kulaumiana. Kwa hiyo ukiona ishara kama hiyo, please mtendee haki mwanamke wako. Mpe kinachotakiwa bwana. Muogo umenye, hujamenywa, patie inavyotakiwa. Lakini pia ishara ya nne, kuna kuwa anakuwa huru kimguso. Mwanamke kwa hali ya kawaida, kati ya vitu ambavyo mwanamke hapendi katika maisha, kama mfano wanaume wengi kuguswa guswa ovyo. Sio umeenda umeshika nywele, sio umeshika nini, wanawake wengi hawapendi hivyo vitu. Umeona? Wapo wanaopenda kuguswa baadhi ya sehemu zao, mfano anapenda feel free ukimshika kiuno au nini, lakini mwanamke anapokuwa katika nyege anakuwa yuko huru sana kimguso. Unaweza ukamgusa kokote kule na akarespond vizuri. Umeona? Kuna mwanamke unamvuta ukishika tu kiuno unaona anakuletea mpaka lips. Ah, bosi, hebu acha bwana, hebu acha kumuumiza mtoto wa watu. Sio unagusagusa, mwisho wa siku dada watu ashapandisha alafu unashindwa kuzishusha. Ila ukishaona anakufanyia vitu kama hivyo, mwanamke ambaye yuko free kwako kimguso, yuko tayari hata kama sio wewe kumgusa, yeye amekuja mara kushika bega, mara kufanya nini, na unamuona ukimshika a resist, ujue tayari mwanamke tayari anakuwa yuko katika hot, yuko katika hali kubwa sana kwamba ananyega, anahitaji nanili muogo. Umeona? Na ishara ya tano, anakuruhusu umguse. Umeona sasa? Sasa ile ya kumgusa, si umeona sasa mwanamke anakuwa anakugusa na kufanya nini? Sasa hii anakuwa anakuruhusu umguse. Umeona? Ndio hiyo ndio inalingana kidogo na ile ninachokuelezea. Mwanamke kumgusa sio kitu kidogo kama unavyofikiria. Wanawake ni too precious, ni vitu ambavyo vya thamani sana. Sio kila mtu anatakiwa aguseguse tu. Sasa ukishaona anakuruhusu katika hali kama hiyo, especially mpo faragha, uje bosi, baba, please bwana, mtendee haki dada watu. Usimwache mtoto wa watu bwana, yai lishapasuliwa likaange basi. Otherwise basi ungelichemsha kabla hujalipasua. Umeona? Kwa ukishaona ashakuruhusu kila kitu unachofanya kwake yeye yuko free, ujue tayari mwanamke tayari anakuwa nini? Katika hali ya hot, anakuwa tayari anahitaji muogo. Umeona? Kama una muogo basi mwenzetu labda una ndizi au una kibamia, please shughulikia mali hiyo. Usimwache dada watu ateseke bwana. Umeona? Lakini kuna ishara sita, anakuwa anakuangalia kimahaba. Umeona? Mwanamke akiwa na nyege, tena ile jicho ukimwangalia jicho lake analokuangalia inakuwa sio la kawaida bosi. Yaani unaweza ukasema da, hili linaweza likatoka, au labda unaweza ukamwangalia tu mzee na Muhogo wenyewe mzizi ukakatika. Umeona? Sasa mwanamke anapokuwa anakuangalia kimahaba, mara nyingi anakuwa katika hali ya nyege sana, anakuwa anahitaji sana kuwa na mwanaume wakati ule. Umeona? Kwa hiyo ukiona ishara hiyo, please, uko naye chumbani, kama na watu wengine waelewe, mwanamke anaweza kuonyesha ishara zote na mko sehemu ambapo labda let's say labda pub au mko beach au mko wapi, tafuta sehemu ya faragha, nendeni mkatulie, fanyeni mnavyotakiwa kufanya bwana, eh? Ili mradi tu uhakikishe unatimiza haja hizo. Umeona? Kwa hizo ni ishara chache ambazo mwanamke ana uwezo wa kukuonyeshea ili kujua kwamba yuko katika nini, katika hali hiyo. Please, naomba msisahau kusubscribe, kushare na kulike, na ili kupata video zangu kwa wakati ninazozitoa na vitu vizuri vingi ninavyovitoa, usisahau hapa kubonyeza kengele hiko. Asanteni sana.